Chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA kimemuomba Rais John Pombe Magufuli kuagiza sekta ya usafiri wa mabasi yaendayo mikoani kubadili mfumo wa ukataji tiketi wa analojia unaotumika sasa na kutumia mfumo wa kieletroniki, lengo likiwa ni kuondolea adha wanazokumbana nazo abiria na kuongeza mapato ya serikali.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti taifa CHAKUA Hassan Mchanjama amesema ombi hilo lilifikishwa kwenye mamlaka husika bila mafanikio licha kuahidiwa kuanza kutumika kwa mfumo huo Agosti mosi mwaka huu. Amebainisha kuwa matumizi ya mfumo wa analojia yamekuwa yakikosesha mapato serikali kwa kushindwa kukusanya kodi inavyotakiwa kutokana na kukosekana kwa takwimu halisi za abiria waliokata tiketi pamoja na kiasi cha pesa kilichopatikana, lakini pia umekuwa ukiwapa usumbufu abiria kulazimika kufika katika ofisi za mabasi ambako kumedaiwa kuendeshwa vitendo vya kitapeli na watu wanaoitwa wakati au wapiga debe.
Mamlaka ya mapato, ukianza mfumo huu, ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna kutafutana kwenye kodi. Atajua abiria wamelipa basi hiyo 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 abiria 65, kodi yake anachukua, wanaachana. Lakini pia itasaidia watoa huduma. Watoa huduma sasa hivi uzoefu ambao tumeupata, ndugu waandishi wa habari, wanawalipa watu wakati, kwa maana ya wapiga debe, madalali na mawakala chini ya 3,000 mpaka 8,000 kwa mabasi kwenda mikoani kwa tiketi moja. Kwa maana kwamba wamiliki wa mabasi wakati mwingine wanaingia hasara kwa kuwalipa watu wakati hapa. Lakini mfumo huu maana yake ni kwamba abiria anapolipa nauli, ile nauli moja kwa moja inaenda kwa mmiliki wa basi, haipiti kwa mtu yoyote.
Lakini katika kimsingi inabidi watu tuige mfano wa rais. Rais kila sehemu anaenda, yeye ndo anasikia uchungu wa nchi. Hivi Watanzania na viongozi wengine kwa nafasi zao hawasikii uchungu, yani mpaka waambiwe. Mimi na nini nachoomba kila kiongozi kwa nafasi yake afanye kazi. Watu wasifanye kazi kwa kutafuta kiki. Wafanye kazi kweli kweli waonekane. Kama kiongozi yupo aende Ubungo. Mimi naomba kamishna wa TRA aje Ubungo pale aone. Ashirikiane na sisi tumuonyeshe madudu. Mkurugenzi wa SUMATRA aje Ubungo pale. Katika hili hakuna cha kuficha ficha. Mbona rais anajitoa kweli kweli. Katika hili kwa ndugu waandishi wa habari, matukio ni mengi, vitu vya ajabu vya kusikitisha ni mingi hasa.
Beatrice Eric, Channel 10, Dar es Salaam.